Ni kipindi cha mudakhala kifupi sana ambacho atazungumza Sheikh Muhammad Issa kuhusiana na mada iliyotajwa, na baada ya hapo tujiandae kwa maswali na majibu, maswali ya kuandika na maswali ya kuuliza moja kwa moja. Sheikh Muhammad Issa falyatafadhal mashkuran kwa mudakhala wa dakika 3.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Mudakhala wa dakika 3, Sheikh wangu Sheikh wakati ameniacha hoi. Manake dakika 3 kwa mtu mwenye mukadima basi unaishia hapo tu. Lakini ndivyo ambavyo ilivyopangwa. Mimi nisisitize tu kwamba suala la swala kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hiyo ndiyo tofauti kati ya Muislamu na asiye Muislamu. Yaani unaweza watoa shahada na jina lako zuri na ukadai ni Muislamu, lakini kama hakuna swala yatabaki ni madai tu. Ile uthibitisho wa kivitendo wa shahada haupo, uthibitisho ambao mwanzo wake ni kwenye sala. Sheikh wangu Sheikh Taha ametupitisha uzuri humo. Labda mimi nasaha tu kwa vijana. Amezungumza Sheikh wakati hapa jambo la kusikitisha sana. Jana kulikuwa na muhadhara, pawa na muhadhara hapa wa Sheikh Abu Idi Muhammad Idi, lakini uliathirika eti sababu ni mpira. Na jamii yetu ya Waislamu, 60% ya Waislamu mpaka 70 ni vijana. Ikishakuwa ninyi vijana mlichoshikamana nacho zaidi ni mambo ya anasa, mambo ya laghau na lahau, basi mustakbali wa umma uko vibaya. Hapatengenezwi umma nje ya misikiti. Umma hutengenezwa misikitini. Sasa kama pana wadhi, pana muhadhara msikitini, halafu watu wakauacha muhadhara wakaenda kwenye dunia yao, tena mpira tu. Haya ndiyo yale yaliyozungumzwa ndani ya Qur'ani. Wa idha ra'au tijaratan aw lahawan fadhu ilayha watarakuka qaima qul ma inda Allahi khairun min Allahi wa min at-tijara wallahu khairu raziqin. Hao waliosemwa hivyo walitoka kwenda kwenye biashara, kuuza na kununua, labda walikuwa na njaa, lakini bado Qur'ani iliwasema vibaya. Sikwambii tutoke msikitini tumwache shekhe ambaye alikuja kutuwaidhi, twende kwenye laghau, kwenye mpira. Sijui kama aya zingekuwa zinashuka leo, sijui ingeshuka kwa lahaja gani, sijui ingekuja kwa maneno makali kiasi gani. Wallahi tumshukuru Mwenyezi Mungu, sisi tuko katika zama hizi. Ingekuwa tukazama zile za Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba, pengine tungesababisha sisi kushushiwa adhabu toka mbinguni ya jumla jumla. Basi kwa rehema ya Mtume ndio watu wakasalimika. Mimi ni waase tu vijana, hebu angalieni lenye manfaa na Waislamu kwa ujumla, lenye manfaa na wewe ni lile la kukupeleka mbele ya Allah. Haya mengine ni ya kupita tu, ya kudanganya, na Mwenyezi Mungu ametutahadharisha na haya ya kupita na kudanganya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana Sheikh Muhammad Issa kwa mudakhala, kwa uchangiaji. Hivi sasa ni kipindi cha maswali Na majibu, lakini ndani ya mada. Mada inasema athari ya sala katika jamii. Sasa tunakaribisha maswali mawili upande huu, maswali mawili hapa katikati, maswali mawili upande wa kushoto na maswali mawili upande wa kina mama. Mpe mic wewe bwana hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Dr. Mkombozi, mtaalamu wa lishe. Kwanza nipongeze sana mashehe kwa kazi nzuri ambayo wametuasa. Mimi na swali moja. Umma hivi sasa una hali mbaya sana. Nini kifanyike ili swala iwe na athari kwa waumini wanayeswali, hasa nyinyi viongozi? Misikiti mingi hivi sasa baada ya salamu tu michango, michango, mchango, mchango. Wanayeswali hata udhu inakuwa ni mtihani, lakini baada ya salamu tu mchango, mchango, mchango. Nini kifanyike? Kwa sababu swala ndio kila kitu, lakini hali ni mbaya. Shekhe amezungumza jana mpira wa Simba na leo mpira wa Yanga na mipira mingine iko kila siku. Nafsi zimeingia kwenye dunia kuliko dini. Nini kifanyike mashekhe? Kama tusipochukua jitihada hakuna cha kufanya, kwa sababu wataishia tunasikia baadaye, kisha tunayacha hapa hapa. Nini kifanyike?
Asante sana, asante sana. Swali la pili hapo, mpe kijana hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi swali langu ni moja, lakini lina A na B. Kwa ufahamu wangu mdogo kwamba swala inaundwa na vitu viwili, aqwalun wa af'alun, maneno na vitendo vinavyoanza kwa takbiratul ihram na vinavyomalizika kwa kutoa salamu. Katika mada hii ya athari ya swala katika jamii, kwamba swali langu linasema kwamba katika maneno haya na vitendo hivi vinavyounda swala kuna sharti, kuna nguzo, kuna suna na kuna wajibu na mengine. Sasa je, ni vitu gani kupitia hivi nilivyovitaja vitamfanya mswaliji awe na athari katika jamii, kuwa na tabia nzuri na hafanyi maovu katika swala yake anayoifanya hii katika hivi vitu nilivyovitaja? Sehemu ya pili, je, kwa Sheikh alivyoanza mwanzo kwa aya aliyosema kwamba matarajio ya swala ni kumzuia mtu na mambo mabaya na machafu na maovu. Sasa je, hawa wanaoswali swala tano kwa kutekeleza nguzo zake na kila kitu, hali ya kuwa bado kuna maovu wanayafanya, je, inamaanisha hawa kuwa swala zao hizi ni batili, sio sahihi, ndio maana hazijawasaidia, au ni sahihi hazina msaada?
Asante sana. Mtu wa kamera ameomba anauliza swali aje mbele ili apate kusikika vizuri. Kwa hiyo tunahamia hapa katika maswali. Hapa katikati kama kuna mtu ana swali atakuja mbele. Naam, njoo.
Niangalie. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu ni kwamba Mtume swalla sallam amesema tusali kama tulivyomuona yakisali. Lakini swali langu ni kwamba ni vipi sisi Waislamu tutapata khushwi katika swala, kwa sababu mara nyingi unakuta tuna hamu kusali kupata baraka zote za swala, lakini unakuta unasali lakini akili inahama. Tunahama akili zetu, labda zinafikiria biashara, kwa wanafunzi unakuta wanafikiria mitihani. Sasa swala zetu tutajuaje kama Allah anazikubali wakati tunasali khushu yetu iko ndogo sana? Kwa swali langu kubwa ni kwamba ni vipi tupate khushu katika swala, kwa sababu katika vitu Mtume swalla salam kavifundisha ni vya kivitendo. Kwa mimi nilikuwa na hamu kujua Mtume swalla salam yes katika sala yake alifanya vipi ku maintain khushu yake, na sisi tuweze kufanya vipi tuweze kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swali langu ndio hilo.
Asante sana. Swali zuri sana. Hapa katikati bado swali moja. Hapa katikati hapa swali moja. Haya, tunahama upande huu. Naam, njoo basi. Haya, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na maswali kama matatu hivi. Swali la kwanza, unakuta kijana wa Kiislamu anaingia katika swala amevaa vitu vya ajabu, nguo zisizostahiki katika swala. Kingine unakuta mtu anaswali, yani wanamsukumia Allah swala, anaswali ili mradi tu nimeswali, nimsukumia, nimeondoka. Mengine Allah atajua mwenyewe. Yani anaswali tu limradi aswali aondoke, yani anamsukumia Allah swala. Umeona? Wakuta kijana wa Kiislamu anaingia katika swala amevaa nguo fupi, akinama hivi inaonekana bukta yake. Au unakuta kijana anaswali amevaa mashanga mikononi. Alafu kingine cha pili, kuna mama zetu na ndugu zetu wa Kiislamu unakuta wanatoka katika Uislamu wanaenda katika kwa hao wanajiita wachungaji Waislamu. Unakuta ni Waislamu wakina mama, kuna wengine pia ni wazee, vijana wanatoka wanaenda kule. Kwa hiyo inakuwa inasikitisha sana, inauma sana. Kuta mtu anatoka anaenda kule. Ndio hayo tu, mimi sina lingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana, asante sana kijana, umeweza swali kwa uchungu sana. Mwenyezi Mungu amzidishie imani inshallah. Na sisi Allah tuzidishie imani inshallah. Haya, upande huu maswali mawili upande huu. Naam, njoo mbele. Maswali yawe ndani ya mada, mada ya swala. Maswali yawe ndani ya mada.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Swali langu ni kwamba katika ibada unaishi na mwanamke ambaye hasali, hukumu ni hukumu gani? Unaishi na mwanamke ambaye hasali, hukumu ni hukumu gani katika sheria? Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Msalamu, asante sana Mr. G. Kuishi na mwanamke asiyoswali vipi, inafaa haifai? Naam, swali la mwisho upande huu. Naam. Swali ndani ya mada, mada ni swala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu, Sheikh amesema kwamba sehemu kubwa ya swala imetawaliwa na adhkari. Je, vipi yule ambaye anaswali kwa kudonoa donoa, yani anaswali haraka haraka kama ulivyosema, anapata thawabu ya zile adhkari ambazo anamtaja Mwenyezi Mungu? Maana tunaamini ukimtaja Mwenyezi Mungu ukifanya adhkari unapata thawabu.
Jamani, maswali mpaka hapa tumefika mwisho. Maswali matatu, mawili mawili mawili. Upande wa kina mama hajaja maswali, yakija atajibiwa. Sasa ni nafasi ya Sheikh Taha Suleiman Bane kuweza kujibu maswali yaliyowasilishwa. Falyatafaddal mashkuran.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Maswali yanaonekana yako sita na kwa kiwango kikubwa yanafanana. La kwanza, nini kifanyike ili swala iwe na athari? Hili ndio la kwanza. Kitu cha kwanza, lazima watu waelekezwe tena kwa kina elimu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hicho ni cha kwanza, kwa sababu unyenyekevu hutokana na kumjua huyu unayemhudumia. Ndio maana hapa unavyoona kama tumekaa tumetulia, lakini la samaha Allah akidondoka au akianguka nyoka ghafla, basi nafikiri watu watatimka, watakimbia na wajasiri wachache watapambana naye, lakini ile namna anavyoogopwa na watu wanavyojua athari na madhara yake, na kwa kiwango hicho ndivyo vile watakavyojali. Sisi kwa kiasi kikubwa ilmu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala Ilmu ya aqida, kujua mtu akishasimama anataka kuswali amesimama mbele ya nani, hiyo kama ipo basi ni mdomoni, haipo kwenye hisia zetu, kwenye shughuli zetu. Lakini yule ambaye anatambua anasimama mbele ya nani, akatia nia ndani ya moyo wake kwamba anamtumikia Allah subhanahu wa ta'ala, akatamka Allahu Akbar, huyu ana nafasi kubwa ya kunyenyekea. Lakini sisi hatumjui, na haya yanatokana na kuwa hatusomi. Sehemu kubwa ni ibada ambazo hatuzisomi, na kama mtu anasoma basi ni yale mapepe ya juu juu tu, anajifunza mtu namna gani atasimama, namna gani atarukui, namna gani atatadil, namna gani atasujudi, yanaishia hapo. Lakini ile kumsoma Mwenyezi Mungu akamjua na hofu ikasaitir katika hisia zake inakuwa haipo. Kwa hiyo dawa, tujitahidi kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mtu akisimama ajue kwamba nimesimama mbele ya mfalme wa wafalme, nimesimama mbele ya mkubwa wa wakubwa, na ndio anatamka Allahu Akbar. Akifanya hivyo hofu itakuja. Ama ile kujuajua baadhi ya mambo, kufikiri hayo, wanasema wanavyuoni wa tarbia, yanaweza kupungua kwa mtu kustahdhir kile anachokisoma. Jitahidi kuelewa, nikisoma alhamdulillahi rabbil alamin ndio nini maana yake, unajaribu kustahdhiri maana. Nikisema rabbil alamin ndio nini maana yake, nikisema arrahmanir rahim ndio nini maana yake. Kuhudhurisha ile maana na ufahamu wako kunasaidia kuleta umakini. Lakini kama umehirimia sala umekaa tu kama robot, unasubiri warukui na wewe ndio urukui, hupo kabisa, lazima utakwenda kwingine. Ni jambo ambalo gumu kuondoka kabisa, lakini linaweza kupungua kwa kiasi kikubwa ikiwa unajua nini unachokisoma. Kwanza jitahidi usome kwa umakini, kwa vituo, kwa matamshi mazuri, lakini pia ukijua kila unachokisema maana yake nini, na ukishajua ile maana uishi nayo ile maana. Vitu hivyo wanasema vinasaidia sana kujenga hofu na kuleta khushui ndani ya sala, na ni mambo ya kimalezi. Afanye mtu hivyo, hatimaye atazoea. Na ndio maana wenzetu walikuwa wanalelewa na swala, sio ndio walivyoumbwa, wamejilea. Na mtu akimaliza swala anakaa bado ana wasiwasi, ya Rabbi, swala hii ndio nishaiswali, ishahesabiwa kuwa ndio nimeiswali, sina hakika ya Rabbi ameikubali Mwenyezi Mungu au la. Lakini sisi mtu salamu ya kwanza ya imamu, assalamu alaikum, hajapiga ya pili, wewe uko mlangoni ushatoka, unajendea zako, huna muda wa adhkari, huna muda wa istighfari, huna muda wa kitu chochote. Kwa ile hofu haijengeki. Kwa cha kufanya nini kifanyike? Kwa kweli tumjue Allah subhanahu wa ta'ala, na tuzisome hizi swala zetu, na tujitahidi kustahdhiri maana, huku tukimlani sheitani kila anapotutoa nje. Kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, khushu'i itapatikana. Ama swala la pili, swala za wale ambao, hapa nimenukuu vibaya nini, nakumbuka anasema, je, swala za wale wanaoswali lakini hawana umakini, je ndio batili? Aliyeuliza yupo, kama pengine swali lake sikulichukua vizuri, anaweza akasema wale ambao hawana huo umakini, hawana hudhuri iliyokuwa sawa sawa, je ndio swala kusihi? Kwanza tunaweza kuswali msikiti mzima, lakini kusihi swala kifiqhi ni kitu kingine na kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kitu kingine. Kusihi sala kifiqhi ni kwamba umesimama vizuri, umesoma vizuri, umerukui sawa sawa, ume'tadili mpaka mwisho. Hapo fiqhi inatiki kwamba ime. Sasa je, ni kwa ajili ya Allah? Ulikuwa una hofu kiasi gani? Ulikuwa makini kiasi gani? Ulikuwa ndani ya swala kiasi gani? Au ulikuwa nje kiwango gani? Hivyo sasa ndio vitu vitakavyodhamini thawabu au la.
Na kwa maana hiyo tunasema anaweza mtu kupata kidogo kidogo sana, wamo wanaondoka na zero, wamo wanaondoka na zero plus, wamo wenye nafuu, wamo wenye hivi, inategemea wewe mwenyewe uko makini kiwango gani. Kuna mtu mmoja alisema kumwambia imamu wake hapa Dar es Salaam, yawezekana ni tukio lilijitokea halisi au la, lakini mimi kwa kuhifadhi nukuu, amesimulia marhum Sheikh Juma Tego. Alikuwa ni mzee anaswalisha msikiti wa Wazaramo, kwa sasa unaitwa Lindi. Yeye alikuwa na miji miwili, mji mmoja ni jirani na msikiti wa Lindi na mwingine Manzese. Sasa anasema kuna siku maamuma wa kawaida baada ya kumalizika swala anasema, Shekhe, hii swala imepungua, haikuswaliwa kamili. Kivipi? Anasema mimi siku zote nikiwa ninaswali hapa huwa nikihirimia. Yeye mfanyabiashara anauza bidhaa kwenye genge, inakuwa ninatoka hapa naenda kituo cha basi, naenda Kisutu, nachukua bidhaa, napakia, narudi nazo, naweka mezani pale, naanza kupanga, ndio swala imemalizika. Sasa leo sijafika katika duru hiyo, wewe umetoa salamu, na hakika kwa kigezo hicho haikukamilika. Kweli walipoulizwa watu wengine, kweli bwana umeswali rakaa moja. Kweli ilibainika hivyo. Sasa wako wengine wanasafiri wakiwa ndani ya swala. Sasa tunasema hatumaanishi lazima ibatilike, lakini inaweza swala ikapungua sana au ikapungua kidogo, inategemea wewe mwenyewe unahudhuri kiasi gani, kwa sababu inavyotakiwa ili upate thawabu kamil, unaswali uwe uko makini, moyo wako umetua pale, unashughulika na swala, sio unaenda unarudi hujitambui. Sasa wapo wanaokuwa hadhiri sana, wapo wanaokuwa hadhiri kidogo. Kwa hiyo inategemea kiwango gani cha hudhuri kipo ili mtu apate angalau alama kidogo. Kwa hivyo wapo wanaokosa kabisa na wapo wanaopata kidogo. Jingine hili nadhani lishajibika, na hapa wakati anasema nilikuwa na nukuu ya Sheikh Muhammad al-Amin Ash-Shinqiti rahimahullah. Nini kifanyike ili tukhushuke katika swala? Naomba ni nukuu. Yeye amesema alipokuwa akifasiri inna salata tanha anil fahshai wal munkar, amesema wa idahu dhalika, uwekaji wazi wa jambo hilo, anna al-abda, kwamba mja idha qama baina yaday rabbih, anaposimama mbele ya Mola wake akisali, yunajihi, akiongea, wewe unaongea na Mola, iyaka, unaongea na Rabbil Izzati wal Jalali, wayatlu kitabahu, na anasoma kitabu chake. Ikiwa anafanya hivyo kwa dhati, anasema hana alaihi, kinakuwa kidogo kwake yeye, kullu ma fi dunia, kila kilicho duniani, hajali dunia, hajali biashara muda ule, hajali chochote, akili zake zote anazirekebisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Raghbatan fima inda Allah, kwa ajili ya kutaka apate kilicho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rahbatan minhu, na kwa kuogopa isimkute adhabu ya Allah. Hilo likishapatikana, fayatabaadu anhu, yani inakuwa mbali naye, kullu ma la yurdhi Allah, kila lisilomridhisha Allah linakuwa mbali na yeye. Allah anampa riziki, wa yahdihi, atamuongoza. Kwa hivyo ukisimama kwa dhati, ukileta hisia za kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, anakuruzuku hofu ya kumjua yeye, na hatimaye unapata khushuu na unyenyekevu ndani ya swala. Hapa kuna swali namba 4. Kijana anaswali ovyo ovyo, nguo zake ovyo ovyo, nguo za kutishatisha tu, michoro michoro, nyingine kavaa shati limebeba mkutano mkubwa wote wa taifa huko kichwani mwake, mgongoni mwake, kuna watu pale, kuna picha picha na kila kitu. Lakini pia amevaa kiguo cha ovyo ovyo, alikovalia suruali akiinama hivi, tayari sehemu za makalio zinaonekana. Je, inakuwaje? Ukweli ulivyo, ikiwa mpaka itaonekana aura, maana yake anaswali uchi na sala itakuwa haipo kabisa. Lakini kama anasali hizo nguo za ovyo ovyo lakini zimemwenea, sala itasihi, lakini atabeba dhima kwa kadri ya hizo nguo zake zinavyowavuruga watu. Wanavyuoni wa fiqh wameeleza wazi kwamba ni jambo lisilopendeza. Wapo waliosema haram na wapo waliosema makruhu Kuswali mtu ukiwa una nguo au una kitu ambacho wengine watakaokiona kitawatoa katika lengo la swala. Unaswali ukiwa na kitu kinapumbaza watu, na ndio maana wengine umeona hata michoro ile ajabu ajabu msikitini ya kushawishi akili na hivi maua ya ndege na nini, si vizuri, sababu mtu anaweza akazubaa akastukia tu Allahu Akbar, hana alichokifanya. Kwa hiyo hilo sio zuri, ila tu hizo nguo kama hazikufikia angalau kustiri aura, atahesabika kuwa ameswali uchi na swala itakuwa ni batil. Lakini kama zimemsitiri ila zina ushawishi, atabeba dhambi kwa kadiri ya ushawishi wake. Atabeba dhambi kwa kadiri ya ushawishi wake unavyowashawishi watu akiwa msikitini. Swali namba 5, kuishi na mtu asiyeswali vipi? Je, inajuzu? Sikujua anakusudia wanaishi kwa maana wamepanga nyumba moja, au anaishi kwa maana mkewe, au anaishi naye vipi? Hii sikuelewa, lakini tujalie ni mkewe, ni kosa, ana dhima ya ku Aha. Hapa memfadhilika, nimeelewa, lakini kuna vitu vingine haviruhusu. Sasa kwa mfano huyu anasema kuishi na mtu asiyeswali, maana yake nini? Mwanao, mkeo, au mnaishi nyumba moja? Mke. Inategemea haswali kivipi. Haswali unamuhimiza, lakini anakwambia sina haja, tokelea mbali huko. Kama ikiwa swala haswali kwa namna ya kuwa hatambui uwajibu wake, huyo si Muislamu, la, ni mvivu tu. Ziko rai za kiilmu wasema kama anaamini ni wajibu, ila mzembe tu, endelea kumlingania. Ukishakata tamaa, huyo hana sifa ya kuwa mkeo. Hilo ndio jibu lake. Endelea kumlingania, huenda utafanikiwa. Ukiona umekata tamaa, tamarud na jeuri imekithiri, achana naye, tafuta mama mzuri ambaye ukipata naye watoto atakuwa yeye ni mwalimu wa kwanza. Tumeona za watu mama zao walikuwa ndio walimu wao wa madrasa. La sita na la mwisho kwenye mtiririko huo, anayedonoa donoa katika swala, je, zile adhkari zitamsaidia kitu? Adhkari ziko aina mbili. Kuna adhkari za nje ya swala, zile ni kifurushi kinachojitegemea, lakini adhkari ambazo zenyewe zimefinyangwa ndio swala. Ikibomoka swala na zile zimebomoka, hupati kitu. Adhkari ambazo ni sehemu ya hiyo swala, tukisema swala yenyewe umeiboronga, haikusihi, umedonoa donoa tu, hamna cha rukui, hamna tumanina, kiasi kwamba angekuweko nabii angekwambia idhhab fasalli fa innaka lam tusalli. Ikihukumiwa haikusihi, hata hizo adhkari zako nazo hazikusihi, kwa sababu zenyewe ni kifurushi kimoja. Lakini adhkari nje ya swala zenyewe zinajitegemea, zitaswihi kwa kadiri ya ikhlasi yako. Wallahu aalam.
Asante sana Sheikh Taha Suleiman Bane kwa kujibu maswali, na kama tulivyokubaliana ya kuwa maswali si lazima yajibiwe na mwasilishaji mada, anaweza kujibu mtu yoyote, lakini leo tu Allah Subhanahu wa Ta'ala amekadiria Sheikh Taha aweze kujibu maswali yote. Tuna maswali zaidi ya 10, maswali 14 kutoka upande wa kina mama, na hatuwezi kuyajibu yote. Tuna mada ya pili hivi sasa, kwa hiyo tutauliza maswali mawili tu. Maswali mawili tu. Kuna maswali 14 upande wa kina mama, yatajibiwa maswali mawili tu. Swali la kwanza linasema, ni kwa nini sala ya dhuhuri na alasiri zinasaliwa kimya kimya na sala ya magharibi, isha na alfajiri zinaswaliwa kwa sauti? Anataka kujua hekima yake ni nini.
Zote hizi nishikeshikiwe kazi. Ukweli ulivyo kwa Muislamu, ili neno kwanza, neno kwa nini sio zuri, lakini nafikiri alikusudia tu kuna hikma gani. Neno kwa nini limekaa kifedhuli kidogo, maana yake muulizaji tuna husni dhani, amekusudia kuna hikma gani.
Sasa kwa Muislamu tujenge utamaduni huu. Hikma kubwa ni kufuata kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekielekeza na kufuata kile ambacho mtume wake sallallahu alaihi wasallam ameelekeza. Na kwenye sala alizoainisha mama yetu, ukhti yetu, hizi ndivyo zilivyopokewa kwamba zikiswaliwa kimya kimya adhuhuri na alasri, na hivi ndivyo ilivyopokewa maghribi, isha na subhi zinaswaliwa kwa jahar. Sasa baada ya hapo wapo waliojaribu kutafuta kuona labda inawezekana, maanake kuna hata waliosema inawezekana pengine wakati ule Uislamu bado walikuwa wanawindwa windwa na mchana wafuatiliaji ni wengi, basi labda ilikuwa ni busara kuswali kimya kimya ili watu wasijulikane. Lakini hayo kwa kweli ni fikra na ubunifu yaliyo dhahiri kwetu. Hikma ndivyo alivyofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, na yeye ametuambia sallu kama raaitumuni usalli. Tumemuona, tumemsikia akiswali bila ya kutoa sauti kubwa, yani bila kujaharisha adhuhuri na alasri, kama ambavyo amejaharisha maghribi, isha na subhi. Na hikma kubwa kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko namna yote nyingine ile.
Naam, swali la mwisho upande wa kina mama, anauliza anasema, anaswali swala zote tano kasoro swala moja ya asubuhi. Je, hiyo inasihi? Yaani sala zake nne zilizobaki zitakubaliwa, zitasihi? Anasali adhuhuri, alasiri, magharibi, isha, ila alfajiri haswali. Kwa kuacha sala alfajiri, je, sala zake zilizobaki zitakubaliwa? Hilo atajibu Sheikh Muharram Mziwanda, falatafadhal.
Bismillah walhamdulillah wala haula wala quwata illa billah. Ilikuwa mwenyewe Mzee Albani aendelee, na kwa kuwa yeye ni mwanasheria maalumu, lakini mapendekezo na mapenzi ya kiongozi wetu mwenyeji Shekhe wakati ametamani ndugu yake ni jibu hili. Kuna sura mbili, inategemea tumesimama katika mapito ya wanawachuoni ya namna gani. Kuna mapito wanachuoni waliopita swala tano za siku moja ni mti mmoja, na waliopita kwamba kila sala ni mustakila, inajitegemea, na mfano wake ni funga ya Ramadhani. Kuna wale waliochukua Ramadhani nzima ndiyo imesimama katika neno siyam, na kuna wale waliosimama hapana, kullu yaumin mustaqillun bidhatihi, kila siku inajitegemea kivyake, ukiitekeleza katika namna ambayo vile inavyotakiwa. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, kwa kuwa hii inajitegemea. Allah hana sifa kabisa ya kudhulumu waja katika yale walioyatenda. Zuri lako utapewa kulingana na zuri lako, na baya lako utalipwa kulingana na baya lako. Na hii ndiyo kauli ya wengi. Kwa hiyo kwanza, ukisali adhuhuri yako, alasiri yako, magharibi yako, isha yako ala alwajhi almatlub, katika namna na mfumo uliotakiwa, utalipwa kwa maana ya kuandikiwa thawabu. Lakini kwa sababu una mapungufu ya kuzembea sala ya subhi, hii nayo itakuwa ni kesi yako. Kama ambavyo ungezisali zote tano alafu mbili ukaziswali katika utaratibu mzuri na tatu ukawa unaripua ripua, zote umeziswali, Lakini kuna nyingine umeripua. Kwa hiyo majibu salama na kauli nyepesi kulingana na hali zetu, manake kuna majibu mengine kuwatwisha watu wa kawaida awam ni kuwaonea. Majibu ya kishehe sana yana vitu vingi. Ni kwamba ukiswali vizuri hizo nne na hii kesi na kuhusu, utakwenda kumjibu Mwenyezi Mungu nini kilichokusababisha uzembe, hali ya kuwa wajua kuwa ni wajibu. Lakini kama alivyosema mzee Shehe hapa, kama utasema ile ya subhi ile suna tu haina maana, utakuwa umekufuru. Lakini kama unakiri unafanya hivyo kwa taksir, kwa uzembe, hiyo ni kesi. Na ndiyo maana fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Maana yake kuna kipimo cha kwenda kupima mema yako na maovu yako. Mwisho nisisitize, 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 yule ambaye ana katabia hako kakuzembea sala ya subhi ajitahid aache mara moja tulichoamrishwa, khamsu salawatin katabahunna Allahu ala alibad, swala tano hizo kazilazimisha Allah kwa waja, nawe kwa kuwa ni mja ukiswali nne, hii moja wamuachia nani? Ni kesi nzito wajitafutia. Wallahu a'lam.